Bado tunaendelea kukujuza yale yote yanayojiri katika maonyesho ya kitaifa Nane Nane jijini Dodoma. Na hapa tumetembelea shamba darasa la East West Seed. Hawa ni watafiti, wauzaji na wazalishaji wa mbegu za mboga mboga. Leo wanavyo vingi sana vya kukujuza kuhusiana na nyanya pamoja na kabichi. Nitakuwepo na afisa kilimo Mesha Kichuma, yeye atakueleza kwa undani zaidi.
Ndugu mkulima, karibu kwenye vipando vyetu vya kampuni ya East West Seed Tanzania, ambao sisi tunapatikana kwenye kanda zote za Nane Nane, ambao moja kwa moja East West Seed Tanzania tupo kwa ajili ya kufundisha na kukuonesha ni namna gani unaweza ukalima kilimo cha nyanya cha kisasa ambacho kinaweza kukupatia tija ili uweze kuinuka kiuchumi. Sisi East West Seed Tanzania tunahusika na uzalishaji na utafiti wa mbegu. Hivyo moja kwa moja, ndugu mkulima, tumekuletea mbegu ambazo zinaendana na nyakati zote na vipindi vyote vya nchi. Moja kwa moja sisi tumekuja na nyanya ambazo kuna nyanya imara. Hii nyanya imara, nyanya ni nyanya ambayo pekee inastahimili sana sehemu ambazo zina baridi kali, sehemu zenye mvua nyingi, ambazo wakulima wengi wa maeneo husika hayo mara nyingi wamekuwa wakipata tabu kwamba ni nyanya gani wanaweza wakalima. Hivyo moja kwa moja East West Seed Tanzania imekuja na nyanya pekee ambayo imekuwa mkombozi kwa watu wanaohusika na maeneo yenye baridi na mvua nyingi. Lakini pia vile vile kuna kanda ya kati na kanda ya coastal. Coastal kote kule East West Seed Tanzania tumeweza kukuletea nyanya pekee ambayo inaenda kuendana na mazingira ya hali ya joto na mazingira ya hali ya ukame. Hii ni nyanya pekee ambayo inastahimili ukame na hali ya joto kali. Hii inaitwa Dhahabu F1, ambayo hii inaweza moja kwa moja kwenda kuendana na hali ya vipindi vya joto na hali ya vipindi vya ukame, kulingana kwamba hii nyanya yenyewe, cha kwanza, kipindi cha ukame tunajua kwamba watu wengi wakulima wanashindwa kulima kulingana kwamba nyanya zinakuwa zikiharibika matunda, lakini hii hapa pekee haiendi kuathirika kulingana kwamba imekwenda kutafutiwa mahali ambayo ni sahihi. Lakini pia vile vile kitu ambacho kinakuwepo kama kampuni, tukaona kwamba hicho kipindi cha hali ya joto huko mara nyingi nyanya zinakuwa zinashindwa kwenda kuzalisha yale maua kubadilika kwenda kuwa matunda. Tukakuletea hii hapa Dhahabu, ambayo hii Dhahabu F1 yenyewe inaenda kwenda kuwa ni rafiki katika mazingira ya hali ya joto. Na ndio maana tunakwambia kampuni ya East West Seed Tanzania ni wazalishaji na watafiti wa masuala ya mbegu. Kwa hivyo moja kwa moja kitu ambacho nakushauri ndugu mkulima, tembelea mabanda ya East West Seed Tanzania kulingana kwamba tuna ratiba sahihi ambayo inaenda moja kwa moja kukupa elimu kuanzia uzalishaji wa miche, ambao kuanzia uzalishaji wa miche tunaanza kuanzia saa 3:30 hadi saa 4:30, ambao ni nchi nzima mabanda yote ya Nane Nane. Lakini pia vile vile kipindi cha mchana tunakuwa na ni namna gani ya mpangilio wa mbolea. Mpangilio wa mbolea utaanza kupata mida mchana, ambao Nane Nane zote zinazopatikana Mwanza, Mbeya, Katavi na sehemu zingine zote utaweza kupata hiyo elimu. Lakini tukaona tusiishie hapo kwamba watu wataweza kujua mpangilio gani wa mbolea, ni namna gani uandaji wa kitalu, lakini tukasema twende hadi mpangilio mzuri wa madawa ambao moja kwa moja wewe utaenda pale kwenye vipando vyetu vinavyopatikana na Nane Nane zote, utaenda kujifunza kwamba ni namna gani ya mpangilio wa madawa kulingana na mdudu aliopo. Kwamba tunajua wakulima wengi wanakuwa wanapata changamoto kwamba ni mdudu gani ambaye anaweza akafa kulingana na dawa. Kwa tukaona tusiwaache watu wa Dodoma, tusiwaache watu wa Mwanza, watu wa Mbeya, tuwapatie programu ambayo ni nzuri kwa ajili ya mpangilio wa dawa, mpangilio wa mbolea kupitia haya maonesho ya Nane Nane. Ndugu mkulima, karibu kwenye kipando chetu cha East West Seed Tanzania. Hii hapa ni cabbage ambayo inaitwa Maya F1. Tumekaa zaidi ya miaka 5 pasipokuwa na mbegu ya hybrid. Huo ukimya wote ulikuwa ni kwa kutafuta ni mbegu gani ambayo itakuwa suluhisho kwa mkulima. Hii hapa ni cabbage ambayo ina uzito kuanzia kilo 4 na kuendelea. Lakini pia vile vile ni cabbage ambayo moja kwa moja kwenye mraji ni tamu zaidi. Kwa unakuwa na uhakika wa kulima. Chagua Maya F1 ambayo ndiyo kabeji pekee ambayo itakuwa umejihakikishia kwa ukubwa wa soko lako. Kulingana kwamba masoko mengi yamekuwa yakitaka kabeji ambayo ni kubwa, lakini pia vile vile sisi kama East West Seed Tanzania Hii Maya tunakuhakikishia kwamba ni inakomaa kwa muda ambao ni wakati. Nikisema muda wakati ni kwamba Maya inachukua kuanzia siku 85 na kuendelea katika hatua ya ukomaji. Kwa moja kwa moja utaweza kuona kwamba East West Tanzania hatujamwacha mkulima. Tulikaa kimya, si lengo la kwamba kumtupa mkulima, lakini kimya chetu cha kutokukuletea kabeji kwa kipindi hicho ilikuwa ni kukuletea kabeji ambayo itaendana na mazingira yako. Hii hapa kitu ambacho ukijui ndugu mkulima, hii kabeji Maya yenyewe inafanya vizuri sana nyanda zote, ambao kama mkulima wangu wa Iringa lima Maya F1, mkulima wangu wa Mbeya ni Maya F1, pia mkulima wangu wa Lushoto, wewe moja kwa moja chaguo lako, kilio chako cha muda mrefu kinakwenda kuisha. Faida ambazo ukazipata utakaponunua Maya, moja kwa moja unakuja kuunganishwa na mabibi shamba na mabwana shamba walioko nchi nzima. Huduma ambayo tunaotoa sisi kama East West Tanzania, hatumwachi vile vile mkulima wa Maya, ni kwamba tunakwenda kumpa mwongozo mzuri, ni namna gani uitunze Maya, ni namna gani upangilie mpangilio wa madawa, pia ni namna gani uweze kuweka virutubisho. Nikisema virutubisho ni mpangilio wa mbolea ambao moja kwa moja Maya F1 ukipatia hivyo vitu unakwenda kuivuna Maya kama inavyoonekana katika maonesho yetu ya Nane Nane.
Naam, huyo ni Meshaki Chuma, afisa kilimo wa East West Seed. Ameweza kukuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na nyanya lakini pia na kabichi ambayo unaona nimeishika hapa. Hii ni nzito sana, ambayo mbegu yake inaitwa Maya F1. Inapatikana East West Seed. Kikubwa unachotakiwa wewe mtazamaji ni tembelea mabanda yote ya East West Seed katika Nane Nane zote, utaweza kufaidika kwa kiasi kikubwa.